Ikiwa leo ni Aprili 2, 2024, karibu katika habari na Ezra TV. Jina langu ni Rauhia Hamisi. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ameupongeza mkoa wa Kilimanjaro kwa kutokuwa na udumavu wa watoto utokanao na lishe, huku akisisitiza kuendelea na ulishaji bora. Majaliwa amesema kwa mujibu wa takwimu ya mwaka 2022, hali ya lishe Tanzania si ya kuridhisha kwa kuwa inaonyesha asilimia 30 ya watoto walio chini ya miaka 5 wanakabiliwa na tatizo la udumavu, asilimia 12 wana uzito pungufu na asilimia 3 wana ukondefu.
Ndugu wananchi, nami niungane na viongozi wa dini waliotangulia hapa kutuombea dua kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia kuwa na afya njema na kutuwezesha leo kukutana hapa kushuhudia tukio hili muhimu la uzinduzi wa mbio za Mwenge mwaka huu 2024 tukiwa hapa Manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Naendelea kuzipongeza wizara zetu zote mbili zilizoratibu na kusimamia shughuli hizi za mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mmefanya kazi kubwa sana ya kusimamia na kuratibu chombo hiki muhimu katika kuchochea maendeleo, kupambana na dhuluma, kudumisha udugu, umoja na mshikamano wa kitaifa, pamoja na kuendelea kuimarisha muungano wetu hapa nchini. Niendelee kuwapongeza wananchi wa Kilimanjaro. Mimi nimehudhuria sherehe mbalimbali za uzinduzi, hata kuzima mwenge. Leo Kilimanjaro Moshi mmefunika, jipigieni.
Ametaja mikoa 12 inaongoza kwa udumavu wa watoto chini ya miaka 5 ambao wamekosa lishe bora na kukabiliwa na tatizo la udumavu kwa zaidi ya wastani wa kitaifa ni Iringa, Njombe, Rukwa, Geita, Ruvuma, Kagera, Simiyu, Tabora, Katavi, Manyara, Songwe pamoja na mkoa wa Mbeya. Miswada minne ya sheria mbalimbali ikiwemo miswada mitatu ya sheria zinazohusu masuala ya uchaguzi zimeridhiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa sheria. Hayo yameelezwa na Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson leo Aprili 2, 2024 kwenye kikao cha kwanza cha mkutano wa 15 wa Bunge la 12 unaoendelea jijini Dodoma.
Katika mkutano wa 14 wa Bunge, Bunge lilipitisha miswada minne ya sheria ifuatayo. A, mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2023. B, mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa mwaka 2023. C, mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria za vyama vya siasa wa mwaka 2023, yani the Political Parties Affairs Laws Amendment Bill 2023, na mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 5 wa mwaka 2023, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments number 5 Bill 2023. Kwa taarifa hii napenda kuliarifu bunge hili tukufu kuwa tayari miswada hiyo minne imepata kibali cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na kuwa sheria za nchi. Sasa hizi zimekuwa sheria za nchi na zinaitwa majina yafuatayo: Sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024, Sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024, Sheria ya marekebisho ya sheria za vyama vya siasa namba 3 ya mwaka 2024, yani the Political Parties Affairs Laws Amendments Act number 3 of 2024, na sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 ya mwaka 2024, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments Act number 4 of 2024. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, hizi zimeshakuwa sheria kamili, Mheshimiwa Rais ameshafanya kwa sehemu yake.
Spika Tulia amezitaja miswada ya sheria hizo kuwa ni pamoja na sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria ya Tume Huru ya Taifa, sheria ya marekebisho ya sheria za vyama vya siasa na sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali.
Na huko Zanzibar, Kamishna Mkuu wa Jeshi la Polisi Zanzibar CP Hamad Hamisi Hamad amesema hakuna sheria inayoruhusu polisi Zanzibar kuwakamata watu wanaokula hadharani mchana wa Ramadhani, na kusema chanzo cha msako uliofanyika ni baada ya video iliyoonyesha watu wakivuta bangi mchana maeneo ya Maisara Zanzibar. CP Hamad ametoa ufafanuzi huo kufuatia operesheni iliyofanyika mkoa mjini na kuwakamata watu waliodaiwa kula mchana wa Ramadhani.
Tu kwamba sheria, hakuna sheria ambayo inakataza watu wasile mchana mwezi wa Ramadhani, ukiondoa sheria ya Kiislamu au imani ya dini ya Kiislamu. Tukio lile ambalo lilitokea, nilipokea message clip kutoka kwa kiongozi ambaye sitamtaja hapa. Kuna vijana walikuwa pale Mnazi Mmoja pale wanavuta bangi mchana, bado ninao ile clip. Na bahati nzuri ni kwamba aliyekuwa na rekodi anazungumza kwamba watu wanavuta bangi mchana, wanakula mchana, nadhani na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo kilichofanyika, nilitoa maelekezo kwamba ifanyike operation wale wavuta bangi, kwa sababu bangi ni kosa la jinai. Hakuna sheria hapa Zanzibar ambayo inaruhusu kuvuta bangi. Sasa shida iliyojitokeza ni kwamba operation hii nadhani ilikamata waliomo na wasio kuwemo, kwamba wavuta bangi na wengine ambao walikuwa wanakula mchana. Tunafahamu kwamba kunakuwa na operation sometimes zinafanyika kwa mamlaka nyingine za kiserikali. Mamlaka nyingine za kiserikali huwa zinafanya operation hizo. Wajibu wetu sisi kama jeshi la polisi ni kusimamia operation za aina hiyo ili zifanyike kwa usalama na amani, kwa sababu nadhani kuna bylaws ambazo wanazitumia labda kuwashughulikia watu wa aina hiyo. Sasa sisi kama vyombo vya kusimamia sheria na kudumisha amani na usalama hapa nchini, zinapofanyika operations za aina hiyo, wajibu wetu sisi ni kuhakikisha kwamba operation hizo wanazifanya kwa amani na utulivu. Tumeona pale.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Jenista Mhagama amewasilisha hoja ya kutengua kanuni kuhusu muda wa vikao vya Bunge la Bajeti vinavyoendelea jijini Dodoma katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jenista amesema hayo leo Aprili 2, 2024 jijini Dodoma katika Bunge la 12 mkutano wa 15 na kikao cha kwanza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa kibali ili niweze kutoa haya maelezo ya hoja ya kutengua kanuni za Bunge. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kwa mujibu wa kanuni ya 34 kanuni ndogo ya pili na ya 4 ya Bunge, Bunge litakutana hadi saa 7 mchana na kusitishwa mpaka saa 11 jioni, ambapo huendelea kukaa mpaka saa 1:45 usiku linapoahirishwa hadi siku nyingine. Na kwa kuwa katika mkutano wa 15 wa Bunge unaoanza leo, waumini wa dini ya Kiislamu wamo kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo katika kipindi hicho hutakiwa kuswali na kufuturu kila siku ifikapo saa 12:30 jioni. Na kwa kuwa ili kuliwezesha Bunge kutekeleza shughuli zake zilizopangwa kikamilifu na kwa wakati huo huo kuwawezesha waheshimiwa wabunge wa dini ya Kiislamu kuswali na kufuturu kwa wakati mwafaka kwa mujibu wa taratibu za dini yao, inabidi Bunge litengue kanuni ya 34 kanuni ndogo ya pili na kanuni ya 34 kanuni ndogo ya 4 ya kanuni za kudumu za Bunge kwa mujibu wa kanuni ya 174 kanuni ndogo ya kwanza. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba kwa madhumuni ya utekelezaji bora wa shughuli za Bunge wakati huu wa kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, moja, kanuni ya 34 kanuni ndogo ya pili ambayo inaelekeza kwamba Bunge litakutana hadi saa 7 mchana ambapo Spika atasitisha shughuli yoyote itakayokuwa inafanyika hadi saa 11 jioni itenguliwe, na badala yake Bunge linapositishwa saa 7 mchana liendelee na shughuli zake ifikapo saa 10 jioni badala ya saa 11. Na mbili, kanuni ya 34(4) ambayo inaelekeza kwamba Bunge litaendelea kukaa hadi saa 1:45 usiku Ambapo Spika atasitisha na kuahirisha shughuli na kuiliahirisha hadi kesho yake itenguliwe na badala yake Bunge liahirishwe ifikapo saa 12 jioni. Mheshimiwa Spika, utaratibu huu utatumika wakati wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani tu, na baada ya mfungo huo kukamilika, Bunge litarejea tena katika utaratibu wake wa kawaida.
Baada ya kuwasilishwa kwa hoja hiyo, Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson aliwauliza wabunge kuhusu kuafiki hoja hiyo, ambapo wote waliafiki na kwamba utaratibu wa kawaida wa vikao vya bunge utarejea baada ya kumalizika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huko mkoani Mbeya, jeshi la polisi mkoani hapo linamtafuta mtu au watu waliohusika katika tukio la mauaji ya aliyekuwa mwalimu wa shule ya msingi Mbugani Harriet Lupembe mwenye umri wa miaka 37 na mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Isenyela Yvonne Tatizo mwenye umri wa miaka 15, wote wakazi wa kijiji cha Kiwanja wilaya ya Chunya mkoani Mbeya. Jeshi la polisi limesema kuwa tukio hilo limetokea Machi 31, 2024 usiku wakati marehemu akiwa nyumbani kwake sebuleni na watoto wawili Yvonne Tatizo na Harisi Barnaba mwenye umri wa miaka 6, mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi Ken Gold aliyejeruhiwa kwa kupigwa kitu butu kichwani.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamtafuta mtu aliyehusika katika tukio la mauaji ya watu wawili ya mwalimu ambaye anaitwa Harriet Lupembe miaka 37, aliyekuwa mwalimu wa shule ya msingi Mbugani, pamoja na Ivon Tatizo miaka 15 ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Isenyela. Wote hawa ni wakazi wa kijiji cha Kiwanja katika wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya. Tukio hili limetokea Machi 31 mwaka 2024 majira ya saa 2:30 za usiku, wakati marehemu akiwa nyumbani kwake sebuleni, na alikuwa na hawa watoto wawili ambao ni Ivon Tatizo na Harris Barnabas Mtweve mwenye umri wa miaka 6. Huyu ni mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya Ken Gold iliyoko Chunya. Yeye huyu mtoto wa umri wa miaka 6 ameweza kujeruhiwa sehemu ya kichwani kwa kupigwa na kitu butu. Uchunguzi wa awali unabaini kuwa mtu huyu alivamia nyumba hiyo na kuanza kuwashambulia, na baada ya tukio hilo la kuwashambulia alifunga milango ya nyumba na kisha kuondoka na funguo. Chanzo cha tukio hili bado kinaendelea kuchunguzwa, na majeruhi ambaye ni mtoto Harris Barnabas Mtweve, yeye amekimbizwa katika hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya kwa matibabu zaidi. Hali yake bado haijaimarika. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea na uchunguzi wa tukio hili, ikiwa ni pamoja na msako mkali kuhakikisha kwamba linamtia mtu au watu waliohusika katika tukio hili. Aidha, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa mtu yeyote mwenye taarifa za mtu au watu waliohusika katika tukio hili waweze kutufikishia hizo taarifa ili sisi Jeshi la Polisi tuweze kukamilisha swala zima la kuwakamata na kuwafikisha.
Tuelekee jijini Dodoma ambapo naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel amesema kuanza kwa utekelezaji wa bima ya afya kwa wote itakuwa suluhu ya kudumu ya utekelezaji wa sera ya wazee kupata matibabu bure katika kila kituo cha afya nchini. Dr. Mollel amebainisha hayo katika Bunge la 12 mkutano wa 15 na kikao cha kwanza wakati akijibu swali namba 12 kutoka kwa mbunge wa viti maalum Tauhida Galos aliyeuliza, je, kuna mkakati gani wa kuhakikisha sera ya wazee kupata matibabu bure inatekelezwa katika kila kituo cha afya nchini?
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tauhida Cassian Galos, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wazee wasio na uwezo wa kugharamia huduma za afya wameendelea kupatia huduma hizo kwa utaratibu wa msamaha. Hata hivyo, ni kweli kuna changamoto kwenye baadhi ya maeneo. Mheshimiwa Spika, hata hivyo kuanza kwa mtekelezaji wa bima ya afya kwa wote itakuwa suluhisho la kudumu katika kutatua tatizo hilo. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Aidha, Dr. Mollel ametoa wito kwa wabunge na madiwani kuhakikisha wanashirikiana ili kusimamia sera ya wazee kupata matibabu bure inatekelezwa katika maeneo yao ili kuleta ufanisi wa utekelezaji wa sera hiyo katika maeneo yao. Mwisho wa habari za kitaifa, tukirejea tutapata habari za kimataifa.
TV.
Huko nchini Kenya, hospitali kubwa ya rufaa ya Kenyatta nchini humo imetangaza kuwa itazika mamia ya miili ambayo haijachukuliwa na ndugu zao iliyopo katika chumba cha kuhifadhia maiti ikiwa wanafamilia hawataichukua. Miili hiyo 541 ni pamoja na watoto 475 na watu wazima 66, ambapo hospitali hiyo ilichapisha majina ya marehemu, lakini miili michache bado haijatambuliwa na jamaa wao, huku hospitali hiyo pamoja na hospitali zingine za umma na vyumba vya kuhifadhia maiti nchini Kenya mara kwa mara kutoa notisi kwa jamaa kuchukua miili ambayo haijachukuliwa. Miili ambayo husalia bila kuchukuliwa baada ya kipindi kilichowekwa mara nyingi huzikwa kwenye makaburi ya halaiki. Kwa kawaida miili hiyo ni ya wagonjwa wanaofia hospitali bila familia zao kujua. Tuelekee nchini Israeli ambapo maelfu ya Waisraeli wamekusanyika nje ya bunge jijini Jerusalem wakishinikiza waziri mkuu wa nchi hiyo Benjamin Netanyahu ajiuzulu. Aidha, waandamanaji wanataka kuitishwa uchaguzi mpya na serikali ifikie makubaliano ya kuachiwa kwa mateka wanaoshikiliwa na Hamas tangu kuanza kwa mapigano Oktoba 7, 2023, ambapo takriban miezi 6 ya vita imefichua mgawanyiko mpya katika jumuiya ya Waisraeli. Wakati Hamas imepata hasara kubwa, bado iko nguvu na familia za mateka zinaamini kuwa kadri muda unavyosonga ndivyo maisha ya mateka hao yanazidi kuwa hatarini. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kuitisha uchaguzi mpya kabla ya ushindi huko Gaza kutalemaza uwezo wa Israel kwa muda wa miezi 6 hadi 8 na kuzuia mazungumzo kuhusu kuachiliwa kwa mateka. Shirika la misaada la Seven World Central Kitchen limesema linasitisha kazi zake katika ukanda wa Gaza baada ya wafanyakazi wake 7 kuuawa katika shambulio la anga la Israel hapo jana Jumatatu. WSK imesema wafanyakazi hao wa misaada walikuwa wakisafiri katika eneo lisilo na migogoro ndani ya magari mawili ya kivita yaliyokuwa na nembo ya WSK. Shirika hilo limeongeza kuwa licha ya kuratibu harakati zake kwa jeshi la ulinzi la Israel, msafara huo ulishambuliwa ulipokuwa ukitoka kwenye ghala la kuhifadhi misaada huko Deir al-Balah. Mwisho wa habari za kimataifa, tukirejea tutapata habari za biashara.
TV.
Serikali imesema maduka yote ya kubadilisha fedha za kigeni ambayo yalifungwa mwaka 2018 yatafunguliwa endapo hayatokutwa na makosa. Naibu Waziri wa Fedha Hamad Hassan Chande amesema hayo bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa Chumbuni Hussein Pondeza aliyetaka kufahamu ni lini maduka ya kubadilisha fedha za kigeni yaliyofungwa yatafunguliwa.
Mwaka 2016 Benki Kuu ya Tanzania ilifanya ukaguzi wa maduka ya kubadilisha fedha za kigeni na kugundua miamala mbalimbali kwa baadhi ya maduka kinyume na matakwa ya sheria na kanuni za usimamizi wa maduka ya fedha za kigeni na udhibiti wa utakatishaji wa fedha haramu.
Mwisho wa habari za biashara.
Kufuatia hali hiyo, mwaka 2018 na 2019 Benki Kuu kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za serikali ilifanya operesheni ya ukaguzi maalum kwenye maduka yote ya kubadilisha fedha za kigeni nchini na kubaini makosa mbalimbali ikiwemo kutofanya utambuzi wa wateja kabla ya kutoa huduma kinyume na kifungu cha sheria namba 15(1) ya udhibiti wa utakatishaji fedha haramu sura 423 na kanuni ya 17 ya kanuni za udhibiti wa utakatishaji fedha haramu, kugawa miamala kwa wateja kwa lengo la kukwepa kutunza kumbukumbu muhimu zinazoonyesha uhalali wa miamala kinyume na kanuni ya 23(4) ya kanuni za biashara ya kubadilisha fedha za kigeni ya mwaka 2015, kutokutoa stakabadhi za miamala kinyume na kanuni ya 23(1) ya kanuni za biashara ya kubadilisha fedha za kigeni ya mwaka 2015, kutokuwasilisha taarifa sahihi za miamala Benki Kuu na hivyo kuathiri upatikanaji wa takwimu muhimu kwa ajili ya shughuli za kiuchumi. Na baadhi ya maduka yalikuwa yanajihusisha na uhamishaji wa fedha nje ya nchi bila kuwa na kibali au leseni kutoka Benki Kuu. Mheshimiwa Spika, baada ya operesheni hiyo, Benki Kuu ya Tanzania ilibatilisha leseni za maduka ya kubadilisha fedha za kigeni yaliyokutwa na makosa. Maamuzi hayo yalifanyika kwa mujibu wa kanuni ya 36 (1) (b) na 2 (d) ya kanuni za biashara ya kubadilisha fedha za kigeni ya mwaka 2015 iliyorejewa mwaka 2019.
Mwisho wa habari za biashara na uchumi. Habari za michezo zinafuata hivi punde.
TV.
Huko nchini Rwanda, timu ya APR ya Rwanda imeithibitisha kufariki dunia kwa aliyekuwa kocha wao wa viungo Adel Zrane. Taarifa kutoka Rwanda zimesema ni kifo cha ghafla, kwani kocha huyo hakuwa mgonjwa na alishiriki katika mchezo wa Jumapili Machi 31 dhidi ya Rwamagana City waliotoka kwa sare ya 1-1. Adel amewahi kuwa kocha wa viungo wa timu ya Simba Sport Club kuanzia mwaka 2018 chini ya kocha Patrice Aussems na aliondoka mwaka 2021. Kiungo Yanga Sports Club Steven Aziz Ki ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Machi kwa kuwashinda Clatous Chama wa Simba Sports Club na Faisal Salum wa Azam FC ambao waliingia nao fainali. Taarifa ya bodi ya ligi imeeleza kuwa Aziz Ki ameshinda tuzo hiyo kutokana na kuwa bora ndani ya mwezi Machi kwa kusaidia timu yake kushinda mechi 3 kati ya 4 za ligi kuu bara. Aziz Ki alicheza jumla ya dakika 330 na amefunga magoli 3 na ametoa pasi za usaidizi wa magoli 4. Huku kocha mkuu wa Azam FC Bruno Ferre amefanikiwa kushinda tuzo ya kocha bora wa mwezi Machi wa ligi kuu Tanzania bara na kuwashinda Miguel Gamondi wa Yanga Sports Club na Zuberi Katwila wa Mtibwa Sugar. Azam FC mwezi Machi wameshinda mechi 2 kati ya 3 na kuwafanya wawe nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Mwisho wa habari na Ezra TV, nikutakie usiku mwema.
TV.